Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN. Hii leo tukiangazia afya ya akili na tunao wageni hapa kwenye studio. Tunaye daktari na pia tunaye aliyekuwa mwathiriwa, kwa sasa si mwathiriwa, ni mwenye kisa, anaendelea kusimulia jinsi hali aliyopitia pamoja na jinsi alivyopata msaada na mahali alipo kwa sasa. Na ulikuwa Mary unatuelezea kabla ya kwenda kwenye pumziko fupi safari jinsi ilivyokuwa. Haikuwa ni safari rahisi, lakini uko mahali ukapiga hatua kwa hatua ukajikubali, na pia hata sasa umeanza kuwasaidia wenzako.
Mm. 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 Yeah.
Mwanzo kabisa, daktari, ni kuhusishe hawa watoto, iwapo hawangesaidika haraka, huenda athari ingekuwa kubwa zaidi kiwango kipi? Kwa sababu ikizingatiwa kwamba walikuwa bado ni watoto walio chini ya miaka 2.
Adhara yao ingelikuwa ni kubwa kwa sababu mwanzo huo mtoto ataanza kupata magonjwa hayo ya akili akiwa na miaka ya miaka 2, miaka 3, si ndio? Kumaanisha hata akienda shule mtoto huyo hawezi perform vizuri kwenye shule. Jinsi ambavyo anahusiana na wenzake na watu huko nje hawezi kuhusiana na watu vizuri. Alafu iwapo hatapata usaidizi kabisa, ataanza kutafuta jinsi ya kujisaidia mwenyewe. Unapata hao ndio wale watoto kirahisi wanaenda kuhusiana na watu ambao wanahisi wanawaelewa, wanaenda wanapatana na wale watu ambao si wazuri sana, na wengine wanaingilia katika kutumia madawa, pombe zaidi kupindukia. Na kisha unaona huyu mtoto akiendelea tu hivyo, kumaanisha masomo hayataenda vizuri, rahisi sana kuingia katika matatizo ya uhalifu. Huyu mtoto tayari umempatia you fitted them, umemtoa, yes.
Umemtoa utoto wake.
Utoto umetoka na pia umemtayarisha tu kutonawiri kimaisha ama kutokuwa mtu mzima ambaye anaweza kujimudu na kusaidia jamii. Kwa hivyo tayari umempatia handicap akiwa mchanga hivyo. Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima yaangaziwe, kwa sababu tukiangalia kama sasa hivi especially kwa sababu Kenya ni moja wa zile nchi ambazo hatutambui ama tuangazii magonjwa ya akili vizuri. Ukisikia 50% ya watu huenda wakawa na magonjwa haya, mengi yao yalianzia uchangani na hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuyazungumzia. Unapata wasiwasi ni ugonjwa ambao karibu kwa kila mtu, kwa watu 6 kuna mmoja ambaye ako na sonono. So ugonjwa wa kusononeka zaidi pia ni shida ambayo inatuadhiri zaidi. Alafu sasa hata tukiingilia sasa yale mambo mengine ambayo yanakuja na ugonjwa, ukumbuke pia matumizi ya dawa za kulevya na pombe kupindukia ni ugonjwa wa akili. Ukiangalia Kenya tuko mmoja ya nchi tano ambazo kiAfrika za juu sana kiAfrika ambazo zinatumia pombe na kupindukia, na imekuwa ni kama ni kawaida kwetu, kwa sababu hiyo ni jinsi ambayo watu walizoea ama walikuwa wakijua jinsi ya kuepukana ama kukwepa, ama it's a coping mechanism ya watu wameizoea kutumia pombe na inakuwa ni jinsi ya maisha. Hivyo si vizuri, yani kumaanisha society na mwishowe tunajipata tuko kwa mashida ambayo hatuna jinsi ya kuyatatua. Kama tukipiga mfano kifedha, mwaka uliopita tunaongea kuhusu karibu bilioni 62 ambazo zinaweza onekana kuwa zilipotea kutoka kwenye uchumi wetu kwa sababu ya magonjwa ya akili, kutoka kwa aidha ni majeraha watu walipata, watu kutofanya kazi vizuri ama kupoteza kazi zao, pia matibabu. Ukiangalia hizo si pesa kidogo, ni hela nyingi sana.
Ni hela nyingi. Kabla hatujachambua hata zaidi kuhusiana na hata hasara ambayo iwapo matatizo hayataangaziwa mapema, suluhu kupatikana mapema, hata matibabu kupatikana mapema, tukija bado hapa kumwokoa huyu mtoto ambaye tatizo hili halijabainika nyumbani, na iwapo hata labda lilibainika, jamii yake haijui mahali pa kupata msaada, shule inaweza saidia vipi? Walimu wanaweza saidia vipi? Ndio wakimuona kwamba huyu mwanafunzi jinsi alivyo, hata huu utundu wake si utundu wa kutaka tu, si kuwa tu ati huyu mtoto ni mtundu, ni tatizo la akili. Shule inaweza saidiaje?
Hilo ni swali zuri sana Agnes, kwa sababu hili ni janga la jamii, na mahali ambapo tunaweza angazia, ambapo ni rahisi sana kuweza kupata usaidizi ni mahali kama pale shule. Walimu wanafaa kuwa na elimisho jinsi ya kubaini kwamba mtu ama kubaini dalili za ugonjwa wa kiakili na jinsi ya kusaidia mzazi na mtoto yule pale, na jinsi ya kubaini iwapo Hata wakijaribu kusaidia pale nyumbani, huu mtoto anaendelea kuathirika na anahitaji kutolewa kutoka kwenye hayo mazingira ya yeye kuwa na anapata ile dhulma. Kwa hivyo hapo jinsi ambayo tunaweza kinchi kuanza kutatua hili janga letu ni kwa njia ya ku prevent, kwa sababu hatuna hospitali za kutosha kutibu hawa watu, hatuna wataalamu wa kutosha kuwatibu, kuna uhaba zaidi.
Kuna uhaba mkubwa sana.
So ile njia ambayo tunaweza kuanza kutumia mapema ni mwanzo kuelimisha kila mtu kuhusu magonjwa ya kiakili, kuhakikisha walimu wanaweza kubaini na pia kusaidia katika wakiona dalili hizo kutoka kwa mtoto zimeanza kujionyesha, na pia kuelewa kama jamii haya ni magonjwa ambayo tunaishi nayo na yataendelea kuwa na sisi. Kwa hivyo hiyo unyanyapaa lazima tupunguze, na jinsi ya kupunguza unyanyapaa mwanzo ni kuelimisha watu na watu kuweza kukubali shida yenyewe ipo.
Mary, kulingana na yale ambayo ulipitia na jinsi ambavyo hata ukasaidika ukajua kwa kweli kuna mtu anaweza pata msaada na akasaidika na hali yake kurejea kama ya kawaida, umekuwa ukiwafikia wale waathiriwa wa afya ya akili kivipi? Ni mikakati ipi umekuwa ukifanya ili kuwasaidia wengine katika jamii yako?
Okay. Kuna institution ambayo nimeenda volunteership, anafanya kazi bure, like silipishi, sijui volunteership inaitwaje kwa Kiswahili, ya kujitolea.
Unafanya tu kujitolea.
Yeah. So inaitwa Basic Needs Basic Rights Kenya. Ni NGO ambayo ina deal kabisa na mambo ya mental health. So kwangu mimi napenda sana kuongelesha akina mama na wasichana kwa sababu historia yangu na yao wataelewa haraka kwa sababu ni wa jinsia moja na mimi. Lakini pia hapo tuko na wengine waathiriwa wengine ambao wamepitia magonjwa tofauti tofauti, nayo pia wanatumia stori yao kusaidia wengine. So kwangu mimi natumia stori yangu na vile niliweza ku overcome postpartum depression na kuongelesha wamama, kuwaeleza dalili zake, na kama unasikia umeathirika unatafuta aje matibabu. Tunawapatiana mara mingi, tunawapatia Pumwani Maternity kwa sababu Pumwani Maternity ni ile ya kujifungulia ya. So wamama wengi wale wanapitia hizo postpartum depression ama kuna pia pre. So unaweza pata wamama hawajui waende wapi ama wafanye nini, na pia society inawaangalia ile ya unyanyapani mingi. So hawa tunawatuma kama Pumwani, nao Pumwani wako na hadi madawa. Najua kitambo ilikuwa kwamba kama mama ameathirika sana, wanachukua mtoto walee kivyao, then mama aendelee na madawa kivyao. Lakini sasa saa hii kuna madawa ambayo bado mama na mtoto bado wataungana kama jamii, hakuna kuseparate mtoto kutokana na mama. Kuna kitu ambacho sijafurahia mpaka wa sasa ni vile, sijui kama ni society kama kwa ujumla ama ni sana sana nitasema serikali inafaa kutia mikakati kwa kitu kama hiki. Nimetembea Kenyatta National Hospital. Nimesema national kwa sababu ni kubwa zaidi hapa nchini. So kuna mama unapata huko wameenda kujifungua, alafu maybe wamepita hadi kwenda kwa CS, wamepita theater, unaelewa. So wako na ile uchungu ya kutoka theater, alafu hawa mama walitoka bila mtoto, mtoto maybe aliaga akiwa tumboni ama alizaliwa na akakufa. Lakini hawa mama tunawapata wako the same same ward na wamama wengine wenye washajifungua na wamebeba watoto wao. Hiyo inakuwa ni uchungu mara mbili, kwa sababu hawataki hata kusikia kilio cha mtoto, na hapa wanashtuka kwa usingizi wakiona, wakisikia mtoto akilia, wakiamka wanapata kitanda yao iko free, hawana mtoto.
Ama akimwona mama mwenzake hata ananyonyesha mtoto.
So ningependa sana tutie mikakati kama kuweka another additional ward ya wale ambao hawajapata kubeba watoto wao, na hapo kwa hiyo ward tukuwe na a psychologist ama counselor.
Akina Joseph.
Yes, ama counselor wa kukuja kuongelesha hawa mama kabla tuwaachilie kwenda nyumbani, kwa sababu hakuna kitu tunawaongelesha saa hizi kwa hospitali. Utakaa hapo siku zako 3 ziishe, alafu unapeana kwa watu wako. Watu wako nyumbani wanasema, ah, huyu Alienda utapata mwingine, unageta. So wakati wanasema huyu alienda utapata mwingine, na wewe uko hapo uko na kidonda, hausikii mtoto. Tulikuwa tunaongea na daktari hapo mwanzo, usikii mtoto akilia, ama ukisikia hata mtoto mwingine kwa jirani akilia unashtuka, unafikiria ni wako na yeah.
Unagutuka tu ni kama ulikuwa usingizini.
So ni lazima tukuwe na vile tutawasaidia, kwa sababu baada ya siku kidogo ama hata muda ukienda vipi, hicho kidonda huwa hakiponi haraka. So na hapo ndo unapata mama anakaa hivi anajiuliza, maybe alipata huyo mtoto baada ya kungoja sana na akakuja kama ameshaondoka. So anakuwa bado na matatizo mengi ya akili mpaka anafika ile kiwango ya kusema, ah, I'm never good in this life, so wacha nijiondoe. Na hatutaki tufikie hapo.
Apate msaada. Kuna pia hawa, kando na hao, kuna hawa wasichana ambao wanapata mimba mapema.
Yes.
Anapewa muda wa kukuza ujauzito wake akiwa shuleni, lakini anapokaribia bila shaka atatoka shuleni kwanza ili aende ajifungue. Na wakati anapojifungua, kinachotiliwa mkazo sana ni apate nguvu ya kurejea shuleni. Lakini huyu msichana bado ni mdogo, ni mama mchanga, hata uzazi hauelewi vizuri, unampata sasa, huyo naye asaidike vipi? Kwa sababu kuna baadhi ambao wanabeba huo mzigo kwa muda mrefu sana, hata anakuja hata kumchukia yule mtoto.
Ni ukweli. Kuna wakati tuseme wakati kama wa national exam KCPE, KCSE, unapata kuna mtoto amejifungua, lakini bado utaletewa hiyo karatasi umalize, na usipomaliza majibu yako yatatoka minus hiyo subject yenye ulikuwa unafanya. Mi ningependa sana tufanye hivi, kama tunaelewa au watoto wetu wako na ujauzito shule sasa, kwa sababu mzazi atakwambia si ulijitakia we toka, unaelewa. Lakini kama shule venye daktari amesema, mwalimu amefunzwa jinsi ya kusaidia hawa watoto ambao wanatumia au wanapitia janga la afya ya akili, mwalimu atakuwa in front akusaidia huyu mtoto, kwa sababu wakati anajifungua pamoja na curriculum ama sema Ministry of Education wakuwe na special papers kama venye university na college wanafanya, kuna kuwa na special papers ya some people who are maybe they missed an exam or something. So kukuwe na hiyo special exam kuwaallow pia wamalize vizuri, ndio wakuje wafanye mtihani. Na hivyo hatujamaanisha kwamba ikuwe ni excuse ya watu kupata mimba. Ni ile tu yani tunasaidia tukawalee watoto wetu kwa njia ambayo ni healthy na pia watakuwa na akili mzuri.
Na akuwe na afya nzuri ya akili.
Yeah.
Daktari, hivi visa vimeendelea kuongezeka kwa sababu hata wanafunzi ama wasichana ambao pia wanakeketwa, swala hilo la ukeketaji linaathiri wengi afya ya akili na visa vinaendelea kuongezeka. Umetutajia vizuri sana kwamba barani Afrika tuko nambari 5. Hiyo sio nambari ambayo ni ya kuridhisha, ni jambo ambalo linamaanisha kwamba wengi wetu hatuko sawa kiakili. Tuseme tu ukweli, hatuko sawa kiakili. Tatizo haswa liko wapi?
Tatizo haswa mwanzo ni kule kutojua ama kubaini kwamba tuna shida tayari, hatujakubali, hatujui kwamba dalili za magonjwa ya kiakili ni yapi. Huwa tunakuja kubaini tayari sele janga limetokea, ama tunakuja kubaini wakati tunafanya hizo utafiti huu ama upelelezi huo katika jamii. Pili, tamaduni zetu kama vile umesema mambo ya kukeketa, mimba za mapema na ndoa za mapema, pia kule kutokuwa na ule empathy ama ule utu ama kuhisi shida ya mwenzio, kwa sababu tukichukulia kama the boy child na wanaume, mambo ya magonjwa ya akili huwa yanapuuzwa sana, na ukiangalia vizuri madhara tayari tunayaona.
Ukeketaji, mimba za mapema, ndoa za mapema.
Ukiangalia watu ambao wanachukua maisha yao ama watu ambao wanajiua, wengi wao ni wanaume.
Na nikuulize tu swali likilingana tu na jinsi ambavyo umetaja pale, dalili za mwanamke na mwanamume aliye na tatizo la akili ni sawa ama ni tofauti?
Dalili kawaida kwa mara nyingi huwa ni sawa. Tofauti ni ati jinsi ambavyo watu wataweza kuzibaini. Kwa mfano, mwanaume mara nyingi utapata akipata shida huwa anajiwekea mwenyewe, hataenda kuzungumza na watu, ama la sivyo ataanza kutafuta kubuni jinsi ya kujitatulia ile shida. Kwa mfano, kwenda kutumia pombe, kuanza kufanya uhalifu jinsi ambavyo yeye anaona ni njia ya kindume ya kupambana na ile shida. Lakini ukiangalia kwa watu ambao wanakubaliwa kuonyesha zile shida, dalili huwa zinafanana. Dalili ya mtu ambaye amesononeka huwa zinafanana. Dalili ya mtu ambaye ana hiyo shida ya wasiwasi huwa inaoneka, huwa ni kitu wazi. Mtu hata hahitaji kuwa na ficha ndio aweze kupata usaidizi. Hapo ndipo pia kuna ile tatizo, kwa sababu mtu hakubali kutafuta usaidizi na pia hakubali usaidizi akipatiwa, kwa sababu anaona ni kama sio kitu ambacho anafaa kuwa na anaangalia kama ni shida ama ni ugonjwa. Anaona ni kitu ambacho ni cha aibu na ni kitu ambacho anafaa kujifichia.
Kulingana na mahali pia tuko ni kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 2022. Kulingana na jinsi mambo yalivyo kwa sasa, iwapo utafiti utafanywa mwaka 2023, tutakuwa wapi? Bora zaidi ama mambo yatakuwa?
Kusema kweli hatujatatua shida lenyewe, kwa hivyo sioni jinsi ambavyo itakuwa bora zaidi. Na pia tukiangalia jinsi ambavyo maisha yanaendelea tu yakiwa magumu, tukiangalia mwaka jana, tuangalia mwaka huu, kuna mambo haswa ya kiuchumi ambayo yanasumbua watu wengi. Lakini pia lazima pia tuangalie kwamba hayo shida za magonjwa ya kiakili yaliathiriwa sana pia na COVID. Kwa hivyo kwa sasa kusema kwa kweli ati mahali tupo tumebadilisha sana, siwezi sema tumebadilisha sana na siwezi sema kama tumenufaika zaidi. Kile ambacho naweza sema ni ati bado hatujafanya kazi ambayo tunastahili kuwa tumefanya, ndiposa tuepukane na hili janga.
Na lile jopo ambalo lilibuniwa la kushughulikia masuala kama haya yatasaidia kurekebisha hali?
Ndio, kuna hatua ambazo serikali imechukua na pia madaktari wamechukua na pia jamii yenyewe imechukua kujaribu kuanza kurekebisha haya maneno. Kwa mfano tukiangazia jinsi ambavyo hata viongozi wetu wanaongelea kuhusu mambo ya matatizo ya kiakili, utaona kama Vice President juzi akisema yeye huwa anapata wasiwasi akienda kuongea na majaji. Kitambo hungelisikia kiongozi akiongea juu ati yeye huwa anahisi wasiwasi, si ndio? Unapata bibi yake Gachagua alijitokeza wazi na kusema yeye mwenyewe alikuwa amepitia wakati ambapo alikuwa amesononeka zaidi kabla apatane na Vice President mwenyewe na karibu achukue maisha yake mwenyewe. Unaona viongozi tayari wameanza kuchukua ile jukumu lao la kuangazia haya matatizo. Kwa hivyo kuna hiyo. Kuna pia unaona serikali imejaribu upande wa polisi, unaona kuna wameanza kuangalia maneno ya mental health yao.
Afya ya akili.
Ukiangalia pia NHIF hivi juzi iliongezea matatizo ya kiakili katika hiyo cover ya mwananchi wa kawaida
Kwa hivyo itasaidia katika kutoa mzigo kwa kiwango tu kuhusiana na gharama ambayo gharama yake ya matatizo ya akili huwa juu.
kwa kiwango tu. Na pia tunajaribu sana kama wizara ya afya wameanza kuangazia haya magonjwa kutoka pale katika zile hospitali ndogo level 1, level 2, ambapo imechukuliwa kama ni part of basic care, lazima yaangaziwe.
Aha. Haya, muda bila shaka umetupa kisogo. Asante sana Daktari Joseph Gichuhi pamoja na Mary Wafula, asanteni sana kwa mchango wenu. Mtazamaji, kimekuwa ni kipindi cha Jukwaa la KTN, hususan swala la afya ya akili. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.